Taarifa njema kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na nyota ambaye taarifa zake zimeweza kuweza kutolewa kwa jinsi ambavyo imeweza kuweza kuthibitishwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya soka ya Yanga, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ameweka wazi kila kitu na kila ambalo linaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na nyota huyo. Kumekuwa kuna maswali mengi na baadhi ya malalamiko kutoka kwa mashabiki wa Yanga kwamba mbona kuna baadhi ya wachezaji hawapewi nafasi na kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuweza kupewa nafasi sana, halafu hawatendi yale ambayo wanakuwa wameaminiwa. Yani kocha amewaamini, lakini bado imekuwa ngumu kuweza kukionyesha kile ambacho mtu amekuwa watu wanatamani kuweza kukiona kutoka kwake. Sasa nitakufahamisha kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imeweza kuweza kunifikia. Karibu sana. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Mara baada ya hapo, taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia kwa mwendelezo, kwa sababu bado tutaendelea kuweza kuzichapisha mara kwa mara. Ruksa kuweza kumkaribisha pia hata rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu ama tukaweza kujuzana kile ambacho kinaendelea. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya kwetu Voice Kitaa TV. Unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA kwenye Twitter pamoja na Instagram. Sasa wananchi bwana, bado hali ni dhaifu ile hali, lakini lazima mambo mengine yaweze kuendelea au vitu vingine vinaendelea kama kawaida. Ni matokeo ya mchezo na ni mambo ambayo lazima yaonekane. Kufungwa, kushinda, yote ni matokeo ya mchezo. Kwa hiyo wananchi bwana, endelee kuweza kuiunga mkono timu kwenye michezo yote, kwa sababu kufungwa si mara ya kwanza wananchi kuweza kufungwa. Kwa hiyo waendelee kuweza kuiunga mkono timu yao. Sasa na taarifa kuhusiana na Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye taarifa zake zimewekwa wazi kwamba nyota huyo tayari amekwisha kuweza kupata nafuu na majeraha yake ambayo yalikuwa akimsumbua, na taarifa zinaeleza kwamba Balama Mapinduzi anatarajiwa kuweza kuanza sasa mazoezi mepesi rasmi. Maanake ni kwamba anatarajiwa kuweza kurejea katika kikosi siku za usoni ama siku zijazo, na taarifa zinaeleza kwamba ataanza mazoezi baada ya kuweza kupata nafuu ya majeraha ya kifundo sasa cha mguu ambacho aliyapata akiwa mazoezini kabla ya siku za hivi karibuni alivyosafirishwa kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeelezwa na amenukuliwa na gazeti la michezo la Champion, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga mtaalamu Hassani Bumbuli amesema kuwa kiungo huyo anaendelea vizuri na sasa ataanza mazoezi mwanzoni mwa mwezi huu. Tayari tumeshakwisha kuanza mwezi. Kwa hiyo taarifa ni hizo kuhusiana na Balama Mapinduzi anatarajiwa kuanza mazoezi mepesi. Amenukuliwa na Bumbuli anasema kwamba kiungo huyo ataanza mazoezi akiwa chini ya uangalizi wa madaktari wa timu hiyo ili kuhakikisha kwamba anapona kabisa. Anasema hivi: taarifa njema kwa mashabiki wote wa Yanga kwa kiungo wao kipenzi Balama Mapinduzi amepata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji, na mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu mwaka huu anaanza program za mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa madaktari wa timu. Ndiyo taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa au ndicho ambacho kimeweza kunukuliwa kutoka kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Hassani Bumbuli. Kwa hiyo Balama Mapinduzi ukifuatilia ni kama anaelekea kuweza kukosa huu msimu. Msimu uliopita alikosa michezo ya mwishoni mwa msimu wakati msimu unamalizika wa 19-20, lakini toka msimu mpya umeanza na sasa hivi ligi ipo kwenye mzunguko wa pili. Balama Mapinduzi hajacheza mchezo hata mmoja, na hiyo ni kutokana na matibabu ambayo alikuwa akipatiwa kule nchini Afrika ya Kusini. Alisafirishwa kule kwa ajili ya kuweza kufanyiwa upasuaji na baadaye akaweza kuweza kurejeshwa. Baada ya kurejeshwa, ameendelea kuweza kuwa chini ya uangalizi Wa madaktari wa timu, na sasa taarifa zake zimetolewa kwamba ameanza mazoezi mepesi. Na kwanza mazoezi mepesi maana yake ni kwamba tunamtarajia kuweza kumwona katika kikosi cha kwanza cha Yanga siku za hivi karibuni. Na baada ya Balama kuumia, alafu Fiston alivyokuja akapewa namba yake, na yenyewe kukawa kuna maswali mengi sana kwamba vipi Balama ndo ameachana naye au imekuwaje? Ilikuwa ni maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa sana, lakini taarifa ni kwamba Balama bado ni mchezaji halali wa kikosi hicho cha Yanga na ataendelea kuwepo katika kikosi hicho, na hivi sasa mazoezi hayo ndio ambayo sasa yanamrejesha taratibu taratibu, kwa hiyo atarudi kama kawaida, na najua mashabiki wamemiss au hawajamuona kwa kitambo kirefu sana. Wanasubiria kuweza kuona vitu vyake atakapokuwa amerejea. Na kumekuwepo pia na maoni tofauti tofauti. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiuliza kwamba kwa nini baadhi ya wachezaji hawachezi, lakini ukimwondoa Balama Mapinduzi kwa sababu alikuwa yuko majeruhi au ni mchezaji ambaye alikuwa ameumia, lakini kuna mtu kama Waziri Junior amekuwa akizungumziwa, watu wanamuulizia kwamba kwa nini kocha hampi nafasi, kwa nini kocha asijaribu na yeye kuona kwamba kitu gani atakifanya. Sasa hivi tunaona mtu kama Faridi Musa taratibu taratibu, kama kocha ameanza kumtumia pia. Awali na ilikuwa hivyo, watu walikuwa wakiuliza kwamba mbona Faridi Musa hatumuone akicheza, mbona Faridi Musa hapangwi kwenye kikosi? Wachezaji wengi wengi tu wanauliziwa kwamba wamesajiliwa halafu hawaonekani wakicheza kwenye michezo mbalimbali, na baadhi wengine wanasema kwamba pengine hicho ndo chanzo cha kupelekea matokeo ambayo Yanga wamekuwa wakiyapata. Ni mtazamo wa baadhi ya wadau, hasa mashabiki wa klabu hiyo ya soka ya Jangwani. Kwa hiyo taarifa njema ni hizo, naomba mzipokee, bila shaka zitakuwa ni za furaha sana kwa mashabiki wa Yanga. Big up sana kwa Tito Makanda, anasema kocha asiwe na hasira, yeye atulie, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini big up sana kwa Thomas Nyarusanda. Thomas yeye anasema kwamba ubingwa msahau, kutoa sare michezo mitatu ni kwamba umeshinda mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Amepiga hesabu hapo kwamba kutoa sare michezo mitatu ni sawa na kuweza kupoteza michezo miwili alafu umeshinda mchezo mmoja. Lakini Edward Tungu anasema kwamba viongozi mliopo Yanga sio watu wa mpira, acheni timu yetu, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na una nafasi ya kuweza